Back to back ilikuwa ni top 3 ambayo umetoka kuitazama, right? Namba 3 ilikuwa Babe Osh. Najua inakusumbua kuitaja mwaka, nafahamu hicho kitu.
Davido.
Sema inabidi univumilie kidogo.
Babe Oshi bana, Babe Oshi.
Haya, Babe Osh. Mbona jiko nguvu watu wakasikia mzee?
Yo, Mbabe Woshi. Unajua mbabe ni kama ila ukiswahili.
Afu Osh.
Woshi techno. Baby woshi.
Sio ile Osh ya Taki, nataka ni Osh ambayo inaanza na W.
Eh.
Hii ni Babe Osh ambayo inakuwa na G B A G B E.
Ah, right, Oshi.
Kwa hiyo Babe Osh. Osh ya O S H I.
Oshi. I got you, man.
You got me, man?
Yeah, man.
Poa, namba 2 alikuwa ni Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Salome. Namba 3 ni Tory Lanez, Love.
Love. Big up kwake pia bana.
Hiyo haina haja ya kuizungumzia. Najua nikikupa nafasi utaizungumzia sana kwa sababu wewe ni big fan wa huyu jamaa.
Yeah. Era.
Sema speaking of hii ngoma namba 2 ambayo ni Diamond Platnumz pamoja na Rain of Salome, tulikuambia kuwa Diamond alipiga chuo hapa hapa MGL African Media Group. Alipiga story mingi sana na watu. Sasa ilikuwaje kuwaje? Story yake tunayo bana. Sisi ndio wababe wa story hapa town bana.
Yes.
Na story zinaanzia hapa alafu ndio kwingine bana. Sasa Diamond Platnumz tunakupa full package, ilikuwaje kuwaje?
Yeah.
Hapa ilikuwa ni wakati anafika MGL pale Magic FM, alipiga story mingi sana Dala Dala Beat ya Jimmy Jamali pale.
Kupitia Dala Dala Beat na mtu mzima Jimmy Jamari.
Watu kibao walikuwa, ilikuwa fresh sana.
Kuna kitu ambacho mimi nimekinote afu kina faida kubwa. Mara ya kwanza kama wasanii walikuwa bado hawajasanuka umuhimu kama wa media tour hiyo. Umeona bana eh?
Oh yeah.
Lakini mpaka hivi sasa unaona wasanii wetu kutoka Bongo Tanzania wanavuka boda wanaenda media tour Nigeria. Haya mambo wamefanya mambo mengi sana kama Vanessa nani wanavuka boda, lakini kwa Zedi Anto media tour Tanzania.
Kibongo bongo. Inamuhusu, inamuhusu.
Tanzania anapiga media tour Tanzania. Yeah.
Asante basi mwaka kwa hiyo story bana. Sasa sikiliza, mimi nakuonyesha Diamond ilikuwaje wakati anafika hapa MGL African Media Group, wakati anapokelewa, mapokezi yake, interview zake, story zote ni hapa hapa. Una enjoy right now Diamond Platnumz.
Majira saa 8 mchana kundi zima kutoka WCB walitembelea studio za Magic FM pamoja na Channel 10, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya Salome Tour. Salome ni ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amempa kolabo msanii kutoka ndani ya WCB Rayvanny. Katika hii tour Diamond Platnumz aliongozana na timu yake ya WCB akiwemo Babu Tale, na wakati anaingia ilimbidi Diamond Platnumz awasalimie wafanyakazi wa Magic FM pamoja na Channel 10, na timu nzima ya WCB ilionekana kuwa na furaha kubwa sana. Sasa mizuka ndipo ikaanza. Mahojiano yakaanza ndani ya Dala Dala Beat kupitia Magic FM. Kumbe ile ngoma ya Salome kuna mavazi ambayo yamewakilisha nchi mbalimbali kutoka Afrika, lakini mshikaji hakusita kutuambia kwa nini aliamua kuwatumia warembo kutoka Tanzania.
Point ilikuwa nyimbo theme yake ni ya kinyumbani.
Mhm.
Ukisema tena wewe ukashuti South Africa ni kama kuwa mtumwa.
Mhm.
So ilikuwa ni nyimbo ambayo inatakiwa ishutiwe nyumbani, lakini kiukweli wenzetu wa South Africa kuna baadhi ya vifaa wametuzidi. So ilibidi tumuite director kutoka South Africa aje kushuti hapa.
Ambaye ni okay, ni Campus.
Anaitwa Niki. Niki ameshuti video na sio ni Campus.
Mm.
Ameshuti video tofauti tofauti, anaitwa Toye Nicholas mwenyewe.
Bado
Okay.
Ameshuti video ya Bado, ameshuti Make Me Sing, ameshuti Dorobucci, ameshuti Ayola,
Dorobucci,
Mm.
ameshuti Back Story ya Rich Mavoko. Video zetu nyingi hata kwenye kidogo pia ameshiriki nusu mule.
Mhm.
So nikaona ni vizuri afu tunaelewana vizuri. Tukaona tutafute mamodo ya Kitanzania, lakini kwenye mavazi tukasema tuchanganye, tukifanya tu typical Tanzania itakuwa imekaa kiselfish.
Mm.
So kila mtu Mwafrika aone nyimbo inamhusu. Tukiweka mavazi ya Ghana, South Africa, mavazi ya Nigeria, mavazi ya Tanzania, ya Kenya, tofauti tofauti, ili kila mtu aone nyimbo ya kwake inamhusu.
Nigeria.
Tukaweka na matunda matunda, vitu tofauti tofauti. Tukachukua modo wa nyumbani Tanzania kabisa na ili kuonesha kama tuna modo wazuri ambao wanaweza kufit katika video.
Kwenye video ya Salome tumemwona mtoto mzuri na mrembo kutoka hapa nchini Tanzania, ni mwanamitindo Hamisa. Inasemekana kwamba baada ya kumaliza video ya Salome kukawa kuna mahusiano mengine ambayo yanaendelea kati ya Hamisa na rais wa WCB Diamond Platnumz, kupelekea mpaka bidada Zari kama kumind hivi.
Watu ni story tu wanaweka waliweka, kwa sababu kuna kipindi hii video ilitugharimu karibuni mwezi mmoja kukamilisha kila kitu. Na mtu ambaye kikweli alijitahidi sana kushughulikia video alikuwa ni Hamisa, kwa sababu alikuwa ni kama sijui niseme ni production manager, sijui niseme alikuwa nini, kwa sababu alikuwa anajitahidi kuorganize kutafutia Mamodo, kututafutia mtu wa mavazi ya kike, nguo zitashonewa wapi, watu wa makeup na nini.
Mamodo.
So ile back to back ya kuja ofisini, vikao na management labda na nini, unajua watu wengine wakatafsiri tofauti, na ni mwanamke mrembo ambaye akikaa mbele yako unaweza kataka kupita naye. So watu nafikiri Hapana.
Kwa hiyo wewe hujafanya hivyo? Kiukweli kabisa.
So watu wakafikiri, nafikiri hicho pia kinasababisha mpaka tasnia yetu mamodo kuwa wanaogopa kushiriki katika video, kwa sababu mtu akishiriki kwenye video inaonekana haukishaliwa.
Na niliposikia tu msambwanda nikajiuliza, au ndo yale maneno ambayo yanawakilisha nchi jirani?
Sometimes when it comes to music you need to be creative. Uwe creative hususan unapokuwa kwa sababu nyimbo sometimes zingine zinapenda zenye hamasa. Zenye hamasa za kuhamasisha mahusiano, watu wazidi kupendana zaidi.
Wabongo bongo zinasema matakshishi yani, umeona bwana.
So lazima utafute maneno yenye vitu vingine uvifumbe.
Mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wanasema kwamba mziki wa kurap kama ulipi hivi. Vipi kuhusu WCB kumsaini msanii ambaye anafanya yoyo na maanisha kurap?
Mimi muziki wa rap nasikiliza sana.
Okay.
Ila tu bro, so kwa hiyo ilivyokaa sio kila club sasa hivi kikazania club unapotea.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna plan ya kuchukua au kusign msanii ambaye ana rap?
Unajua bana, baya swala la muziki linavyokuwa. Okay, sijajua management bro, lakini pia hiyo plan inawezekana ikawa ipo, lakini tunajaribu kutengeneza katika mazingira ambayo hip hop iweze kulipa. Kwa sababu hip hop watu wanafanya, lakini hip hop hawalipi hivyo inavyotakikana. Hata kama sio kulipa eti wa mabilionia, lakini at least mtu anapotoa kwa video irudi, ushaelewa? Basi ukitoa video milioni 1 irudi hata milioni 1, hata laki 1, ili laki 1 kusaidia kwa familia yako, ushaelewa? Sasa kwenye hip hop riziki unapata, lakini watu wanafanya kazi kubwa sana kuliko riziki wanaoipata. Na ukiangalia sasa masuala haya siku hizi kuna mameneja, kuna manani. Mtu wa hip hop unaweza ukaita hela yako alafu kurudi isirudi bro tena. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tunajaribu kuona tufanye vipi ili muziki wa hip hop uweze kuuzika rahisi. Kuuzika unawezekana. Utauzika vipi? Tukiweza kupata platform ambazo zinaweza kuuza muziki kiurahisi.
Okay.
Na inshallah panapo majaliwa kama mwaka kuisha, kama WCB Wasafi tutakuwa tuna platform ambazo zinauzika nyimbo zote kiurahisi.
Oh yeah.
Kuna platform yetu ukiingia tu pale kiurahisi, ukibonyeza tu tap unashusha nyimbo. Sasa hivi nyimbo ku download complicated bro. Unataka ku download nyimbo na Facebook, kuingia Twitter.
Jina la babako.
La nini?
Tarehe za kuzaliwa.
I just want to download the song and go.
Yes,
Ukiniambia nianze kujaza mafomu ya nini kama nanunua nyumba bro. So tuna platform yetu ambayo itakuwa rahisi na itakuwa ina maslahi kubwa kwa wasanii. Right?
Okay.
Kwa sababu platform pia zilizokuwepo sasa hivi, mtu unaingia contract na mtu alafu yani mnagawana hela anayochukua yeye, utafikiri yeye ndo kaimba, yeye ndo katunga, yeye ndo kashoot video na vitu vyote.
For real kabisa.
Kwa platform itakuwepo, itakuwa ni ya WCB, lakini baadaye tutaruhusu na watu wengine kwa sababu tunajua watapata haki zao, hela zao wanazostahili, na itakuwa ni rahisi kila mtu kudownloadika. Na itakuwa ni platform ambayo maarufu kuliko platform yote, na itakuwa inafika sehemu kubwa duniani kwa sababu tuna fan base kubwa ikija katika social network, katika digital nafikiri kuliko wengi Afrika.
Yes, sir.
Media tour ni kitu cha muhimu sana kwa wasanii wetu ambao wanahitaji kufanya mziki mzuri kwa ajili ya watu wazuri. Na hiyo basi ilikuwa ndo media tour wakati Diamond Platnumz na timu yake ya WCB walipofika studio za Magic FM na Channel 10. Right?
Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka, tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, ona watizama chini Salome wangu, ukimwona jongo.
Kuna story tulikuwa tunapiga hapa kabla na Mwaka the Boy kuhusiana na swala la umuhimu wa media tour. Of course Mwaka, hichi ni kitu ambacho inabidi wasanii wengi wakizingatia, wajitengenezee mazingira mazuri.
Yeah, unajua hata kama una uwezo wa kuvuka boda, Angalia zile media ambazo una uwezo kwamba kufika pale.
Unajua?
Kama Kimbunga Mchawi unashindwa kwenda Kenya, Uganda, wapi, jaribu pia kuja Magic FM, kwenda na media nyingine hizi za Njombe, Mbeya, Mwanza, kuna Nelson Mnema, unafanya media tour. Kama za Nigeria kina Vanessa, sawa, wanaenda Diamond Platnumz na Alikiba, Charlotte kwenu pia mingi mingi. Njwere kwenu au vipi eh?
Au vipi eh?
Yeah.
Bwana, sasa hiyo ni story kubwa sana Diamond ambayo umeenjoy kupitia VMix. Sasa mchongo mzima ni aje? Eh bwana, kumbukeni kuwa kuna MTV Mama ambazo zinaendelea right now. Hai. Inabidi mpige kura na kura unapiga kupitia zile biograph, zile bio za Instagram za wasanii.
Sanuka.
Kuna bio Diamond Platnumz utampigia kura.
Rayvanny.
Kuna na Vikenzo pia wako kwenye African Music Awards, Afri Mama, kuna Raymond, hai.
Yes.
Na pigeni kura mingi kwa sababu siku ya final ile tarehe 22 mwezi wa 10 ambazo zitafanyika pale Johannesburg, South Africa.
Vanessa. Mingi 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 mingi. Yeah.
Kumbuka mara ya kwanza kuna ilikuwa ile ushindani nani akawe MC wa ile shughuli eh?
Yes, yes.
Aliingia pale Idris Sultan aliingia, bahati mbaya akakosa. Kuna Kevin Hart pia akakosa. Kuna Idris Elba Mwingereza aliingia pia akawa amekosa, lakini Noah yule Mwafrika Kusini ndio akawa amepata nafasi ya kuwa MC, ndio atakuwa MC siku hiyo ya hiyo MTV Mama Africa pale Johannesburg.
Yes. Atakuwa host wa show.
Kwa hiyo pigeni kura mara nyingi, pigeni Alikiba, Diamond, Reina na Vikenzo, ushindi urudi nyumbani.
Urudi nyumbani au vipi eh?
Tuwe na matuzo too much.
Mingi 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 too much.
Kama Rock City.
Mpaka unakumbuka nilikuwa nasikiza hii exclusive interview na Diamond Platnumz kuhusiana kitu ambacho anakipenda Diamond Platnumz kwanza ni uzalendo kwanza.
Eh.
Umeona bana eh? Ndio ile sababu ya kupelekea kati ya Diamond Platnumz na Davido kuwa kuna tofauti ni baada ya kujuza kama ile tuzo ambayo alipata kupitia BBA Idi Sultani kama ilikuwa haitufai hivi. Ndio ugomvi ukaanzia pale au vipi eh?
Ah. Nakumbuka ndo zile comments zilianzia mitandaoni.
Yeah, comedy zikaanza pale lakini baadaye wakamaliza ikawa ni fresh au vipi eh? Lakini usisite kutufuatia kupitia kurasa zetu za Facebook mbalimbali, na sisi tunaungana katika harakati za kuwapigia kura kuhakikisha kwamba pia tunapa promo ili mwapigie kura mingi mingi kupitia Instagram andika vmix_channel10 na kupitia Facebook andika VMix. Usisahau pia kwamba vipindi vyetu vinakaa YouTube kwa kusubscribe kwa kuandika VMix au vipi?
Inakushinda hiyo, inakushinda mwaka kufanya nini?
Too much, no, no, subscribe. Alright.
Watu wamekurahisishia sana sasa hivi. Ni kwamba hizi vipindi vyote ambavyo tunarekodi hapa ambavyo vikisharuka tayari unavikuta kule YouTube. Ukiingia pale andika V, acha nafasi, andika mix underscore, andika channel 10, utakuta mzigo wote upo kwa ajili yako. Asante kwa kuenjoy VMix. Mimi naitwa Nelson Munema.
Mimi naitwa Mwaka the Boy Chinaka.
Enjoy the big show in town mpaka moko kamili za jioni.
What?
Kumbuka baada ya VMix ni habari kubwa kuliko inafuata.
This is VMix.